Yanatoka kitabu cha Waefeso ule mlango wa kwanza. Nitasoma mstari wa 15, nitaishia ule wa 19. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 19. Kwa jina la Yesu na kwa msaada wa Mungu ninasoma. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake. Amen. Muda umeenda na ninajua watu wa Arusha Road tuko vizuri kwa ajili ya muda, lakini tunaomba uvumilivu kidogo. Nimepewa dakika 20. Namuomba Roho Mtakatifu anisaidie kuzitumia kwa uwakili. Somo tulilosoma mahali hapa kuhusu hili kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso ni kanisa ambalo Paulo alilishuhudia habari ya Injili ya Yesu Kristo. Na wale wa kanisa lile la Efeso wakaamini, wakashika, wakashikamana, wakaendelea kumtukuza Kristo. Paulo ni mtu aliyetoka katika misukosuko, hakumjua Mungu, lakini neema ya Mungu ilimuokoa Paulo. Na inavyosemekana kwa wasiolojia wanasema Paulo aliandika hii barua akiwa gerezani. Anaambiwa ushuhuda wa watu ambao aliwashuhudia kwamba bado wanadumu kumtangaza Kristo, bado wanadumu katika upendo wa Kristo, bado wanadumu katika kushikamana na nuru zao zinang'aa, wanamuona Mungu. Kitu kinachombariki Mungu ni anapoliona kanisa liking'aa kiroho, ndani ya roho. Ushuhuda wa roho ni ushuhuda wa mtu mmoja mmoja. Tunaweza tukacheza, tunaweza tukaabudu, tunaweza tukagaragara, lakini kumbe imani zetu zimetetereka, zimesogea nje ya upako wa Mungu. Katika kitabu cha Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na ni kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo ndio linaloniungamanisha mimi na wewe. Tunaweza kukaa pamoja, tukaomba pamoja, tukaweza kufanya kazi ya Mungu pamoja. Lakini tusifikiri kwamba tukiwa hapa na kuendelea kukiri imani, shetani anaogopa. Shetani haogopi. Shetani anachokiogopa ni ile imani yako thabiti ya kusimama na kumwangalia Mungu na kumpinga shetani. Ukisoma hichi kitabu cha Waefeso katika ule mlango wa 6:10 anasema hatimaye Paulo huyo huyo mzidi kuwa hodari katika Bwana. Yamkini kulikuwa kuna kupungua. Mara nyingi yamkini umejihesabia haki, lakini unahitajika kuongeza imani. Imani ni kitu cha maana kwa Mkristo sana kuliko tunavyohisi. Hatuwezi tukampendeza Mungu bila kuwa na imani thabiti. Na imani ninayoiongelea hapa ni imani ambayo haiyumbishwi na misukosuko na matetemeko. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia wengine watakuongelesha kwamba twende kwa nabii huyu anaona vitu vingi, tembea na maji haya kwenye pochi, ukanyunyize hata pale kwa bosi, utapandishwa cheo. Mimi naongea habari ya imani ya kutembea na Yesu mahali pote. Simama na Bwana Yesu mahala popote utakapokanyaga, mtangulize Yesu.
Tuache habari za mambo ya kishirikina na mambo yasiyopendeza Mungu. Unaambiwa pesa zinapatikana nje nje, kwa njia gani? Anakuambia kuna njia, nitakupa kitu hiki na hiki na hiki, uweka kwenye duka lako. Unachokiamini ni kile kitu ulichokiweka, lakini Yesu pale hayupo. Hata kama umeweka Biblia yako kwenye duka, Biblia itakuwa imani pale itakapokuwa neno la Mungu litakapokaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na kanisa la Arusha Road. Kanisa la Arusha Road ni kanisa la imani, baba askofu ni shahidi. Ndiyo kanisa la kwanza lililotoa kitabu kinachosema Imani Itendayo Kazi, lialo na kina mtajua wanakumbuka. Yuko muasisi alikuwepo hapa, alishafariki, alikuwa anaitwa Lazaro Mwangende. Alilifundisha mno ili kanisa imani, alishatangulia mbinguni. Lakini akirudi hata ikuta hiyo imani. Maneno tunayoongelewa mahala pengine hayaendani na tunavyofanana. Tumejichanganya na imani nyingine, tukitafuta hela ya ziada. Lakini nataka kusema neno la Mungu linasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mambo mengine tutazidishiwa. Tamani kupata cha Mungu. Mungu aingilie kati katika Mungu, katika kile cha kwako. Simama na Mungu. Haleluya. Unaweza ukasema mimi ni muombaji sana. Omba. Lakini sijui unaomba juu ya nini. Yamkini una madhabahu ambayo umeishikilia unayoiombea. Lakini nataka nikuambie, kanisa la Kiinjili la Kiluteri ndio kanisa la kwanza la wokovu. Nitamani mama mmoja apige kigelegele. Ndio kanisa la kwanza lililookoka likamjua Kristo, likaachana na kuabudu vitu vingine, tukasimama. Lakini kanisa la Kiluteri ndio watu wanaozolewa. Ukisikia yuko hapa, unakwenda. Kuna huyu yuko hapa, unakwenda. Mtu mmoja nilimsimamia harusi yake, hayuko hapa Dodoma. Ananiambia, mama, mke wangu amehama, yuko dhehebu la 10. Dhehebu la ngapi? Kwa sababu ukifika hapa unaona labda hii ni zaidi. Ninataka kuambia wamama na wababa, shika Yesu, acha kukimbizana na madhehebu, acha kukimbizana na manabii. Kamata Yesu, shika Biblia, jifunze kusoma neno la Mungu. Ibada ya kwanza nikasema, wababa mpo? Naomba wababa mtusaidie huduma ya kufundisha watoto. Wamama wana majukumu, wala sio mchezo. Jamani, wamama wanajitahidi kuchacharika. Lakini sasa kinachoshangaza cha wamama, sasa hivi tunachacharika lakini tukiwa mguu nje mguu ndani. Kwamba huyo akinizingua naondoka. Nikiondoka tunagawana. Lakini kile ulichochacharika ukakificha hujamuonyesha. Hiyo sio imani ya Yesu. Yesu atakuja kuchukua majumba na magari. Atakuja kuchukua roho zilizopondeka. Siku tuliosimama mahali hapa tukafungiwa ndoa, isema Mungu, nitakaa na huyu mume mpaka kifo kitakapotutenga. Lile si neno la imani. Unakaa na mtu ambaye hujakaa naye hata siku moja. Baba yako hujawahi kukiri naye madhabahuni, lakini umempenda, ukamwambia Mungu katika shida na raha, katika ugonjwa na umaskini, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na kuwa na afya. Umaskini unapoingia, nilisema neno moja, hela zimehamia kwa wanawake. Wanawake pigeni vigelegele. Lakini hela kuhamia kwa wanawake kisiwe chanzo cha kuwanyanyasa hawa wa baba. Biblia inasema mume ni kichwa cha kanisa. Mume ni kichwa cha nyumba kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Awe ana pesa awe hana pesa, awe amelemaa au hajalemaa, mume ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Ataendelea kuitwa baba, heshima yake apate kama baba. Hapo ndipo tutakaposimama tukasema tuna imani na tunaenda mbinguni.
Maana tumeweza kusema, tumeweza kumhudumia huyu ambaye tulikutania madhabahuni. Namshukuru Mungu bado niko na wakwangu Baba Askofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida na raha si kitu kirahisi, kina mambo mengi tunahitaji kubebana. Wababa, tusaidieni malezi ya watoto. Watoto hawana mafundisho ya neno la Mungu. Mama amke asubuhi ampeleke huyu mtoto shule. Usigeli sasa hivi shida. Hata kuwapeleka huko daycare ni shida. Akirudi ampitie mtoto, ajue shughuli za mtoto, amwandalie na mtoto nguo za kesho. Wamama wanaofanya hivyo mfanyeni hivi, mringe kwa Yesu. Wapo. Baba, mtusaidie. Umetoka kazini mapema, kimbia pale nyumbani, hakikisha watoto wanamaliza homework kwa wakati. Pata muda wa neno na watoto, kwa sababu watoto wanatakiwa walale mapema ili wawahi kuamka. Pata muda na watoto kabla mama hajarudi. Saa ingine ameenda kwenye kikoba, si ndio? Kikoba kile kama ni siku ya mgao, tunawahi nyumbani. Wamama tunawahi? Hatuwahi, tunangoja tupate kile kihela. Na sisi tukikipata kile kihela tulete tuwaonyeshe. Tuambie tumepata hiki kihela cha kikoba, tumalizie lile dirisha la mahali pale panapovuja. Hapo ndio imani ya Mkristo. Sio ukipata hela yako ya kikoba unafanya kitu chako binafsi. Wakati mimi nimemwambia baba akirudi atangulie. Fundisheni watoto neno la Mungu. Tuna muda mfupi wa kukaa na watoto wetu. Ni watu wachache sana wanaoweza kukaa na watoto sasa. Ni hali inaturuhusu sasa hivi kukimbizana. Sisi tuliolea huko nyuma tunamshukuru Mungu. Tuliweza kufua nepi maana tulikuwa nyumbani. Tukakaa na watoto wetu mpaka wakawa wakubwa. Kwa hiyo hata mchana tulipata nafasi ya kusema na watoto wetu neno la Mungu. Sasa hivi huo muda haupo. Ukimwachia mama, watoto ndio hao wanapoenda huko tunasikia mambo mengine yanatisha. Kuomba bila kusema hakutatusaidia. Wamama, mtoto anasema mstari hapa, au baba, mtoto amesoma mstari hapa. Mtoto anataka kusifiwa. Kuna hawa watoto watatu waliosoma, wazazi wao wako hapa. Hawa watoto watatu hawa. Huyu mtoto ambaye ameweza kusimama madhabahuni akamsema Kristo kijasiri, akirudi nyumbani unatakiwa umwambie, umpe pongezi, alafu umpe zawadi. Unapompa yule mtoto zawadi, atatafuta mstari mwingine. Majuma mangapi yaliyopita kijukuu changu kilisema mstari, nikakiwao, nikakipa na zawadi, kikanisaidia na kufuta milango vumbi. Akasema kweli bibi. Nikamwambia umenitia moyo kusimama mbele kumtangaza Kristo. Hiyo ndiyo nini? Hiyo ndiyo imani ya Kikristo. Mtoto anafika kwenye michanganyiko, anaulizwa eti Yesu ni mwana wa Mungu? Anasema hata mimi sijui, lakini anakuja. Muda wa Sunday school ni mdogo. Mara moja mimi mwenyewe nikikuuliza ulichofundishwa Jumapili iliyopita ukumbuki. Kwa hiyo neno la Mungu ni kitu endelevu kinachotakiwa tufundishe watoto na kuwalikiza. Tuwape homework ya mstari na jinsi ambavyo anauelewa ule mstari. Akuulize maswali baba na wewe umjibu. Nataka niseme hamna mtoto anayeitwa ubini wa mama yake. Mtoto anaitwa ubini wa nani? Wa baba. Lakini Biblia inasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Yule mzuri ni wa nani? Kwa nini wa baba msikubali watoto wote wasio wapumbavu kama wakawa wa mama wakawa wa kwako? Anaitwa ni mpumbavu lakini haitwi ukoo wa mama. Mimi ukoo wangu ni Mkwizu.
Lakini watoto wangu wanaitwa Msuya, si ukoo wa baba yao? Watoto wametoka katika viuno vya baba zao. Tabia ya baba wataifuatilia. Kitu cha kiroho cha baba anachokifanya nyumbani watakipenda zaidi. Akimuona baba nyumbani, mtoto ana usalama. Baba yetu yupo, hamna mtu wa kututisha. Na sisi tunapomuona Mungu ndani ya nyumba zetu, hatuna mtu wa kututisha. Acha waje wamwage kila kitu, wamwage sera zao. Naambie mimi ni Mluteri, nimebatizwa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninaye Roho. Mwambie mimi ni mlokole wa kwanza. Kanisa letu ndio la kiinjili. Kanisa letu limeokoka, linaenda mbinguni, linamjua Kristo. Na sisi hatuchezi kipagani, tunacheza Kikristo. Oh, haleluya! Maana siku moja tutamshuhudia Mungu wetu kwamba injili tuliisikia, tulifundishwa. Martin Luther alisema hatutaabudu tena sanamu, hatutachukua msamaha wa vyeti. Sisi tuna msamaha wa damu ya Yesu. Kwa hiyo ndani ya msamaha wa damu ya Yesu ndiyo imani tunayotakiwa kusimama nayo. Jifunze kuita jina la Yesu. Mwingine ukipata shida usiku, mtumishi, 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 na yeye ana familia yake. Watumishi nao wana shida zao. Bwana Yesu asifiwe. Tena wana mambo mengi walioyabeba. Anasema haya, amechoka choka, haya tuombe huko kwenye simu. Wewe jina la Yesu umeliacha wapi? Unalo wewe. Hapa tunakuja kuongezeana mbinu, lakini imani. Paulo anasema mzidi kuwa hodari, vaeni silaha zote mpate kuizima hiyo mishale. Wababa, fundisheni watoto jinsi ya kubeba silaha. Wafundishe chepeo ina maana gani, mkanda una maana gani, viatu vina maana gani. Soma na watoto wako, wataenda shuleni, watarudi salama. Haleluya, watarudi salama, hawatakuwa mashoga. Na wakisema watoto wanakuwa mashoga, sema kwa jina la Yesu, bandika watoto wako mikono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukaribu na watoto, ukaribu na watoto kwa upole. Kuna watu wanapiga watoto kupita kiasi. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Na mtoto wako hata kawe mkweli mbele zako. Sikatazi usimuonye mtoto wako, lakini muwe na kiasi. Msizalilishe watoto wenu, msiwazalilishe. Kile kitu hakitakaa kije kitoke ndani ya moyo wako. Ingia ndani, chumba cha ndani, mueleze makosa yake, alafu umwazibu na umuombee pia, ili aweze kusonga mbele. Mungu atusaidie. Natamani sana, kama tulivyoimba moyo wangu unakutamani. Natamani imani ijengwe izidi katika usharika wa Arusha Road. Katika kitabu cha Danieli mlango ule wa 3, utasoma nyumbani homework yako. Ni habari za vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Waliambiwa waisujudu miungu ya mfalme Nebukadneza. Wakasema hatutaisujudu, na wakasimama na Yesu. Akaambia nitawatupa kwenye moto, wakatupwa kwenye moto. Wakaingia kwenye moto, wale waliowasindikiza kwenye moto wakaungua wakafa. Lakini wale vijana kwa imani walitembea kwenye ule moto, Yesu alishuka. Nasema mama huyu hajui msalaba ninaopita kwenye ndoa. Nataka nikwambie huna jaribu kubwa kuliko la moto wa Shadrach, Meshach na Abednego waliopita. Lakini Yesu aliingia katikati ya lile jaribu, akawaokoa, akawatoa salama, wakatoka kwa ushindi. Na mfalme akaamuru watu wote, hamna kuabudu tena miungu ya dhahabu, Wamwamini Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Ukisimama imara na ndoa yako haitatetereka. Mama, anza leo. Kitu ulichokuwa hukifanyi kifanye. Biblia tumesoma hapa habari, amesema nimekuta mna hekima. Fedha sio hekima, magari sio hekima, majumba sio hekima. Hekima ni kitu kidogo cha kusikiliza. Hili neno ni mahali pake pa kumjibu huyu baba wa mama mpo. Ehe. Ukiona sio sawa, tulia, ile hasira ishuke, alafu mtaongea polepole. Mtumishi Godian, hamna ndoa itakayovunjika kwa jina la Yesu. Arusha Road hamna ndoa itavunjika tena kwa jina la Yesu. Tusimame na tuseme tutasimama, tutapambana mpaka kieleweke. Hawa walitupwa kwenye moto, walipita kwenye jaribu zito, lakini walivuka kwa sababu Yesu wa Nazareti alikuwa upande wao. Na Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama ametenda ndoa hiyo kwa hao wazee wetu mpaka leo wanapendana kama kumbikumbi, kila mahali wameamshana, wamejiandaa. Saa 12 tulikuwa nao ibada ya saa 12 na wamekaa hapa. Kwani wao ni nani? Na sisi ni zaidi. Haleluya. Inawezekana tuige mifano ya watu walioshinda, tusiige mifano ya watu walioshindwa. Kuna tatizo sasa hivi, mtu amechelewa kidogo kupata mtoto, atamzungusha kama ni binti yake kila mahali kuwekewa mikono. Wamama tuache. Mungu analeta watoto kwa wakati wake na kwa majira. Bandika mtoto wako mikono. Anayeleta watoto ni nani? Si mnasikia watu wakisema hii mimba ni ya bahati mbaya. Hakuna mimba ya bahati mbaya duniani. Huyo mtoto Mungu alimruhusu aje duniani. Ndio maana wakati wewe ulikuwa huitaki hiyo mimba, na hiyo mimba ilifanya nini? Ilikuja kama ya Daudi, ili wafalme wazaliwe walitumikie kusudi la Mungu. Kwa hiyo tusimame tulitumikie kusudi la Mungu. Tusimame tukiwa na imani isiyotetereka. Yesu atakaporudi aseme kama Paulo, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Wakristo wa Arusha Road. Wana imani ya kutikisa milima, wanatembea na Bwana, na maisha yao ya kiroho tunayaona yakipanda ngazi baada ya ngazi. Bwana awabariki, Mungu awalinde, Mungu atutunze. Ninaomba tusimame, tunaingia kwenye maombi. Muda si rafiki, na tutaanza na maombi ya kuombea kanisa. Wale wamama wanaoomba ambao wamepangwa wana vipengere, ninaomba wasogee huku mbele. Nataka niseme, tunaposema tunaombea kanisa, usichukulie ni lele mama. Si kitu kirahisi. Semina inakuja, watu hawana nafasi ya kuja kwenye semina. Lakini ndicho kilichotokea. Mtumishi anamaliza kazi yake, amemwaga ujumbe, anaondoka. Atakuja na mwingine. Kuna siku moja nimesema miujiza na wahubiri waliohubiri Arusha Road wangefanyika Tiro na Sidoni, watu wangeokoka. Lakini basi kinapita. Mungu atufungue kanisa hili lirudi kwenye hali yake ya kawaida. Kama kuna roho zilizopita katika hili kanisa kuleta mapoza, ninaomba tushughulike na hizo roho leo. Tushughulike na roho za mapoza katika kanisa. Ni kitu gani kinatuzuia? Tunaiona milango ya kanisa kama gereza. Hata miaka mingine shughuli zilikuwepo. Tena inawezekana hata hiyo ofisi hujahamishwa huko ile ile. Lakini muda wa kanisani haupo. Kiu ya kanisani haipo. Na sio kwenu tu, hata mimi. Yaani ule mzigo wananijua niliokuwa nao. Yaani unakuta tu saa zimepita tusijaenda na nakuja ibadani. Hata mimi sijaja semina.
Na hata mhubiri sijaja. Mhubiri ni roho. Ni roho imeingia kwenye kanisa. Naomba Godi anisogea achukue mic. Tulie na Mungu kwa ajili ya kanisa la Arusha Road. Chukua huu muda serious. Ni nini kimeingilia Arusha Road? Kanisa watu hawaji kanisani, hawaji. Na hata sasa unasema huyu mama si anyamaze tu. Leo hatutanyamaza. Leo tutalia na Mungu. Tulie Mungu tujue ni nini kiko mahali hapa. Godi anipanda huku madhabahuni. Ni nini kiko hapa kinasababisha mapoza? Watu hawakumbuki kuja kuchukua muujiza kanisani. Lakini wakiambiwa kuna nabii fulani mahali, watu wanakimbilia huko. Hora basakari andorobokoshi.
Haleluya.
Hora basakari basinda rabakosha.
Kanisa la Bwana, haleluya. Wangapi ndani yao wanasikia kiu ya kumwambia Mungu tunatamani Arusha Road mpya?
Shinkosha. Hora basika.
Wangapi wanatamani?
Hori mashika.
Hawa wachungaji wanapita, lakini kanisa ni la kwenu.
Hura basakarabashi.
Watabadilika wachungaji wa kila aina, mtawalaumu, mtasema maneno, lakini kama hamtaamua ndani yenu kusimama na Mungu na kumlilia Mungu kutaka Arusha Road ambayo Kristo anaonekana, haitabadilika.
Hora basiki. Arusha Road Mungu basika. Hori basiki ririkoshi.
Na wakati mwingine hiyo nguvu inayofisha hali ya kiroho iko humu ndani. Biblia inasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Hori basiki. Hori bakuri ya masaka.
Na Biblia inasema walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Kweli Mungu.
Kama walikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja na sisi.
Hori masiki.
Kuna vitu vingine ukivisikia ndani ya kanisa mpaka moyo unaogopa.
Hori basika.
Wakati mwingine adui hatoki nje, yuko ndani, anafisha kitu cha Mungu.
Tata kasita.
Upinzani unatoka ndani ya watu wa kanisa humu humu.
Kahora si.
Kama mtu anaweza kaa na ujasiri wa kupinga kitu cha Mungu na yuko ndani humo ya kanisa, tungetegemea mtu wa nje, mtu wa mataifa. Watu wa mataifa tusikie ndio wanafisha vitu vya kimungu.
Urarisi.
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Uri kasi.
Alilipa, alilipa deni langu kwa gharama, kwa gharama ya mauti. Alilipa, alilipa deni langu kwa gharama, kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Sema Bwana Yesu kwa sauti kabisa, watu wa Mungu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu mwenyewe.
Bwana Yesu, ninakuja, ninaomba kwa ajili yangu, inawezekana
Inawezekana nimepungukiwa na imani. Inawezekana ile imani ya kwanza shetani ameiondoa na amepanda magugu katikati ya ngano.
ile imani ya shetani ameiondoa na amepanda
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, siku ya leo ninakuja mbele zako kwa niaba ya kanisa la KKKT, kwa niaba Ya kanisa la Arusha Road.
Hey, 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 siku ya leo kanisa
Inawezekana tulipolala shetani amepanda magugu kwenye hii madhabahu. Roho ya mapoza, roho ya mapoza imekaa ndani ya madhabahu. Inawezekana tumeikaribisha miungu mingine kwa njia ya sadaka. Inawezekana tumeikaribisha miungu mingine kwenye viti vya utawala. Ee Yesu, tunaiachilia damu yako, tunaiachilia damu yako. Ee Yesu, inawezekana tulipolala shetani amepanda magugu kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye vipawa na karama. Ee Yesu, uturehemu. Ee Yesu, uturehemu. Ee Yesu, uturehemu. Tulipolala adui amefisha kitu cha kimungu. Tulipolala adui zetu wamepata nguvu. Ee Yesu, saa hii tunaiachilia damu yako ipite sasa, isafishe, itakase kila uharibifu, kila mapando kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uzito, roho ya uzito kwenye hii ibada, roho ya uzito kwenye hii madhabahu, ile miungu inayowashikilia wachungaji wanaosimama kwenye hii madhabahu, ile miungu inayowashikilia wazee wa kanisa ili wapinge kusudi lako, saa hii tunapaza sauti, tunaamuru, enyi miungu, enyi mapepo, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba sasa. Omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mke wako. Mauti imepandia madirishani, mauti imepandia madirishani. Vipawa vya Arusha Road vinakufa, karama za Arusha Road zinakufa, waimbaji wanazimishwa, walikuwa wanawaka lakini taa zimezima, miungu imezimisha, mapepo yamezimisha. Tunapitisha damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Tunakataa roho ya mazoea ya ibada, tunakataa roho ya mazoea ya ibada, tunakataa, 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 tunakataa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Paza sauti. Yeremia anasema, niwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Niwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, watakaolia machozi na macho yao yachuruzike machozi? Akina mama wako wapi wanaoomboleza? Watoto wa kiume adui amebadilisha, wanakuwa mashoga, watoto wa kike wanakuwa wasagaji. Tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Rikarabaseke rindarabakoria rindarabaseke. Tunatamani kuona ile Arusha Road tulioanza nayo, la Arusha Road iliyokuwa lango la kupitisha huduma za kiroho. Tunatamani kuona Arusha Road ile ya kwanza iliyofungua milango ya Morning Glory, iliyofungua milango ya semina. Tunaitaka ile Arusha Road tulioizoea, tulioijua, yenye uchaji, yenye hofu ya Mungu. Rabasekeke, kila uganga, kila uchawi uliofanyika kwenye hii madhabahu tunateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Rabasekekeke rinda rabakoria. Ndio, endelea dakika chache, endelea dakika chache, Endelea dakika chache. Ndiyo, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Rikarabaseke robo sikiki. Kila mapingamizi yaliyoandaliwa kuzimu tunayatengua. Yale mapingamizi yaliyoachiliwa kuzimu tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunawakomboa na watoto wetu wa kike na wa kiume kwa damu mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Utiisho wako ufunike ibada, utiisho wako ujae kwenye hekalu lako, utiisho wako ukae kwenye hii madhabahu, utiisho wako ujae kwenye ibada. Watu wakija kwenye madhabahu hii wakutane na wewe, wakutane na nguvu zako, wakutane na uweza wako. Walio wagonjwa wakija kwenye hii madhabahu watoke wazima, watoke wazima, watoke wazima, watoke wazima. Walio na uchungu watoke na furaha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Karabasekekerebo rikantarabako rikekenderebosa. Roho ya uchaji na yeyote mpinzani wa hii madhabahu, ardhi iwe shahidi, imkatae, imtapike, na jina lake tunalifuta, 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 tunalifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaolitesa kanisa, wanaolitesa kanisa, wanaolitesa kanisa, majina yao tunayafuta, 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 tunayafuta kwa damu ya Yesu. Shauri lako lisimame, shauri lako lisimame, shauri lako lisimame, kusudi lako lisimame kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunaweka agano, tunaweka agano sisi na wewe ya kwamba madhabahu hii, paza sauti yako, madhabahu hii haitazaa mapooza kuanzia leo. Madhabahu hii haitazaa mapooza kwa damu ya Yesu. Mahali hapa litakuwa lango la makimbilio ya watu kuja kupokea uponyaji, kupokea uzima, kupokea baraka. Malango haya yatakuwa wazi asubuhi na mchana na jioni, na watoto wako tutakufanyia ibada mahali hapa. Hakuna wa kutunyamazisha katika jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Karabasekerebosiki.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako kwa ajili ya watoto wetu na vijana wetu, tukiamini kabisa kwamba watoto ni baraka, lakini shetani ameanza kupanda mapando bado wakiwa wadogo. Tunasikia habari zao Mungu zinawasha mpaka kwenye masikio, na sisi wazazi tupo. Umesema Mungu upato hapa wanawake wanaoomboleza. Umetuahidi kwamba sisi wanawake ni walinzi, lakini tumelinda, tumeacha lindo limeingiliwa, lindo limekuwa wazi, adui amepata nafasi. Tazama alivyopanda vitu katika watoto wetu. Watoto wetu wamekuwa washoga, watoto wetu wamekuwa hawasikii, watoto wetu wanafanya vitu ambavyo havistahili Mungu. Na sisi walinzi tupo, tunaomba Mungu utusamehe, tunaomba Mungu katutie nguvu ili tuweze kurudi katika nafasi uliyoiweka, maana maneno yako yanasimama, hujipingi Mungu katika neno lako. Umesema Mungu, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mungu, Tunahakikisha jinsi ambavyo tumetoka katika uwepo wako na adui alivyopata nafasi katikati ya watoto wetu. Tunaomba Mungu rehema na toba, tunaomba utusamehe sisi wazazi, walezi na kanisa pia, ili tuweze kurudi katika ile nafasi ambayo Mungu umekusudia. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya vijana wetu ambao Mungu uliwaambia waikamate elimu, wasimwache aende zake. Wameikamata elimu, lakini wanategemea kwamba ajira ni ofisini tu, hawawazi kitu kingine cha kujiajiri na kupata maisha. Wametumia miili yao kufanya biashara ili waweze kupata maisha. Mungu, tunakataa vijana wetu. Mungu, hawajui kanisa sasa hivi. Ukipita kwa kwenye vituo vya bodaboda wanakesha wakitafuta wateja, lakini Mungu, kanisani wameona kama kituo cha polisi. Hawajui kuomba hata kwamba hizo riziki wanazozipata wanajua ni nguvu zao. Mungu wasaidie. Tazama bodaboda wanavyoisha, watoto wetu wanakuisha, maana wanashika vile vyombo vya usafiri wakiwa wameshakunywa madawa ya kulevya, wakiwa wameshakunywa pombe, hata hawajui kukutanguliza katika ile riziki uliowaandalia. Mungu wasaidie, Mungu waponye, Mungu watetee, waanze na wewe, maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mungu wasaidie vijana wetu, wasitegemee ajira za ofisi tu, maana wewe umesema Mungu, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Watumie hekima na akili na elimu uliowapa waweze kupata maarifa, wakipata riziki zao. Bwana tusaidie na sisi wazazi na walezi na wahubiri, tuwasaidie kusimama katika nafasi zao, tusimame katika kusudi lako Bwana, ili vijana wetu waweze kusimama katika kicho chako. Wazazi tumejaa kanisani, vijana wetu wamelala nyumbani, hatuna neno la kuwaambia kwa sababu maisha yetu pia hayana ushuhuda mbele zako. Tunakosa kuwaambia kile kilicho kwako kwa sababu wanaona tunavyoishi tuko kinyume kabisa na jinsi ulivyotuagiza. Kwa hiyo hawaoni tofauti anayekuja kanisani na asiyeenda kanisani. Baba tubadilishe, Baba tutie nguvu, Baba tusaidie, maana tumetambua makosa yetu na hii dhambi iko mbele yetu daima, inalitafuna kanisa. Tunalia kwa ajili ya watoto. Tunakumbuka Mungu kwamba watoto ni baraka. Shetani sikia, mawao ni pepo lililojipanga. Tunakutangazia siku hii ya leo kwamba hatukuizalia jehanamu, hatukuizalia jehanamu, ukae usikie. Tunakunyofa watoto wetu katika mikono yako. Mungu ukawasimamishe katika kusudi lako. Kila wanachofanya, kila wanachotenda, Baba ukawasimamishe katika kusudi lako, maana pasipo wewe hataweza kufanya neno lolote. Wasaidie wakutambue, wakuelewe na wajitambue kama wao ni taifa la kesho. Wanatazamiwa kuwa baba wa familia, wanatazamiwa kuwa mama wa familia, wanatazamiwa kuwa viongozi wa nchi na taifa, lakini Mungu bado hawajajitambua. Wamejiweka mahali ambapo Baba hawawezi kupata nafasi ya kusimama na kuongoza. Tunanyenyekea mbele zako tukiamini kabisa kwamba kwa maombi haya utakwenda kuwagusa vijana wetu, utakwenda kuwagusa watoto wetu, utawarudisha. Tunawaungamanisha na msalaba, tunawazamisha kwenye dimbwi la damu ya Yesu ili waweze kupona na kukaa salama. Walioko mashuleni, vyuoni, Mungu aweze kuwasaidia, maana hata huko shuleni watoto wetu wanapokuwepo, Baba, wanafanya vitu ambavyo wazazi hatujui, hatuwaweki mikononi mwako. Wamekaa vyuoni, wamekuwa na ndoa, wameoana. Tunatuma matumizi, lakini si kwa ajili ya mahitaji ya vyuo wala ya shule wala ya vyakula vyao, ni kwa ajili ya kutunzana na kulea watoto waliozaa wakiwa vyuoni. Wazazi hatujui hayo, tumekaa kazi ya kutuma tu hela kwa sababu tumepata nafasi hizo. Mungu tusamehe na turudishe katika nafasi zetu, tupate muda wa kukaa na watoto na kuwalea na kuwaombea ili tuwarudishe katika kusudi lako. Baba wa rehema, Mungu usiyeshindwa, Mungu unayeweza, Mungu unayejali na Mungu unayesikia na Mungu unayetujibu, sikia kilio chetu, tubadilishe Mungu, maana Mungu ulituahidi kwamba atakayesimama mahali palipobomoka atapata rehema, na sisi tunaamini kabisa kwamba tumesimama mahali palipobomoka ili familia zetu zipone, watoto wetu wapone na kanisa letu lipone. Tunaomba tukiamini kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia na unayejibu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, amin.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Baba mtakatifu, mtakatifu Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa miungu yote, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu unayetupenda, Mungu unayetuwazia mema, sisi tunakuja mbele zako siku hii leo ya wamama, Umesema Mungu wewe mwenyewe katika neno lako la Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 umesema atakayesimama kwa ajili ya wengine, e Mungu, na wewe utasikia. Tunakuja kwa unyenyekevu Mungu kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na ardhi yote na mipaka yote. Mfalme wa wafalme, najua hatukufanya katika nafasi zetu kama kusimama sawasawa kama wamama, lakini pia Mungu tunajua pia katika nchi yetu imeongozwa na awamu mbalimbali, nao wamefanya vitu vingine ambavyo Mungu havikupendeza mbele ya macho yako. Tunakuomba rehema yako Mungu, tunaomba utakaso, tunaomba damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikatakase kila aina ya uovu, kila aina ya maagano, kila aina ya mapando ambayo yamewekwa katika nchi yetu mahali popote ambapo hata sisi wengine hatupafahamu Mungu, lakini wewe unaona sirini, unajua Mungu. Leo tunakuomba sana utusamee, utusamee Baba, usituchoke, utusaidie, peke yetu hatuwezi. Tunaomba Mungu, ingawa tumeweza kuwa tumechelewa, lakini wewe Mungu ni wa rehema, unawarehemu maelfu na maelfu unaowapenda. Naomba basi na sisi nchi yetu ya Tanzania Baba, na mipaka yote na ardhi yote, usikie kutusamehe Baba, usituache. Nakuja pia mbele zako Mfalme wa Wafalme, nikiombea ikulu zote ambazo ziko katika nchi yetu mahali popote. Nako naomba rehema, naomba utakaso Baba, ututakasie kila aina ya uovu, kila aina ya maagano, kila aina ya mapando. Baba, usiache hata kimoja, uturehemu sasa na mapenzi yako. E Mungu, sisi peke yetu hatuwezi. Mahali palipoharibika kuparekebisha Mungu ni pagumu sana. Na wewe umetubariki na vitu vingi, inawezekana vingine tumeshaharibu kabisa kwa ajili ya kukosa maarifa yako. Ninakuomba leo Mungu, tuanze na wewe, uso wako utembee pamoja nasi katika nchi yetu, katika sehemu zote, mikoa, wilaya, vijiji, kila mahali Mungu kunakoitwa Tanzania. Baba, utembee pamoja na sisi, ufalme wako Mungu ushuke, ukaguse sehemu zote ambazo Mungu zimefanyika baraka katika nchi yetu, lakini hatukutumia nafasi hiyo kama viongozi, kama watu ambao tumepewa mamlaka ya kufanya jambo lolote kwa ajili ya nchi yetu. Baba, ninakuomba basi ufalme wako huu sasa uje utusaidie, peke yetu hatuwezi. Tunaomba sana Mungu ubariki nchi yetu na vile vitu vyote ambavyo umetugaia kama madini, kama mazao mbalimbali ambayo yanastawi katika nchi yetu, hata hali ya hewa Mungu, naomba ukatusaidie ili tukaweze kufanikisha kujitegemea na kuishi maisha ambayo tutakutukuza na sisi tutasema hakika Bwana uko pamoja nasi. Ninakuomba sana Mungu, tumeharibu hata mazingira yetu, hata sasa tunateseka pamoja na mambo mengi kwa ajili ya mazingira yameharibika. Ninakuomba Mungu, ingia katika mioyo yetu, katika wamama, katika watoto, katika wababa, uingie mmoja mmoja, tuanzie majumbani kwetu kutengeneza mazingira. Tuanze kupenda mazingira. Tukija kanisani tupende mazingira, tukienda makazini tupende mazingira, tukienda mashuleni Mungu tupende mazingira. Ninakuomba peke yetu hatutaweza, lakini wewe utakapoingia na kusimama pamoja nasi, hakika tutafanya na zaidi, na tutakushuhudia kwa matendo yako makuu. Baba, unatujua katika mioyo yetu na unajua uhitaji wetu, unajua tunataka kufanya nini. Tumetamani mioyo yetu tubadilike kwa kasi kubwa sana, lakini wewe ukiamua Mungu utatuwezesha, na ndio maana tumekuja mbele yako siku ya leo. Ninaomba hii siku Mungu ukaikumbuke, na sadaka zote zitakazo kutolea kwa ajili ya siku hii Mungu ukakumbuke kwamba tulikuomba maombi haya. Tunajifunika kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, tukiomba kibali chako, na wewe Mungu usichoke, utembee pamoja nasi. Tunaomba hayo na kushukuru, maana umesema tuyaamini yote tutakayosali, maana tutayapokea nayo yatakuwa ya kwetu. Amen.
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni langu kwa